Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalalihi wa 'azimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Ndugu zangu, ninakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na darasa ya tafsiri katika surati Yunus. Ni aya ya tulikuwa tumeishia aya ya 12 katika surati Yunus. Wa idha massal insana ad-dhurru, pale ambapo mwanadamu anapopatwa na madhara ya kiuchumi ama ya kiafya, daana lijambihi, huwa anatuomba sisi akiwa amelala au qa'idan au amekaa au qa'iman au amesimama. Yani anamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila wakati na kila hali. Falamma kashafna anhu dhurrahu, zama tulipomuondoshea madhara yake yale ambayo amemuomba Allah amuondoshee, marra ka an lam yad'una ila dhurrin massa, anapita yani kwenye mambo ya Mungu, kwenye jambo la Mungu, kwenye ibada za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapita hana habari na mambo ya dini wala na amri za dini na wala makatazo ya dini. Kama amepita msikitini kama vile si yeye, kama anaelekea kwenye ubaya anapita kama vile si yeye. Marra ka an lam yad'una ila dhurrin massa, anapita kama vile sio yeye aliyetuomba sisi kwenye madhara ambayo yalimgusa tukamuondoshea. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, kadhalika zuyina lilmusrifina, hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewapambia musrifina. Musrifina ni wenye kufanya madhambi. Neno israf ni kufanya uasi, sio ule wa kawaida, ni uasi uliopitiliza, uliovuka mipaka. Sababu neno israfu ni mujawazatul hadd almu'tadil, ni kupita mpaka wa kawaida. Ndio maana kule alisema qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie watu waliofanya israfu juu ya nafsi zao. Israfu yani madhambi kupita kiasi. Akasema kadhalika. Kwa hivyo muamala huu unaozungumzwa hapa ni wa mtu ambaye anafanya madhambi amepitiliza. Akasema kadhalika zuyina lilmusrifina, hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewapambia wenye kufanya madhambi kupita kiasi, ma kanu ya'maluna, yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Yani message ya aya hii ni kwamba huwa anawapambia mpaka wanafika hatua, mtu anafanya maasi mpaka anafika hatua kwamba maasi yake anaona ni mazuri. Kuna hatua mtu anafanya maasi huku anasikitika. Kuna hatua anafika anafanya maasi huku anaona ni mazuri. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, akiona njia ya uongofu anaona si uongofu, si sawa. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, akiona njia za upotevu anasema hizi ndio njia hizi, haya ndio mapito sahihi haya. Kwa hivyo ukiona hivyo ujue kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempambia. Kumpambia huku maana yake anampoteza, aone ubaya kuwa ni uzuri, asirudi aendelee. Swali, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemfikisha hatua hii bila ya sababu ama sababu ipo? Sababu ipo. Sababu gani? Kwa sababu yeye amefanya madhambi huku anajua mpaka akazidi.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anafika katika level ya kuwa anampambia. Hii ilikuwa ni aya ya darasa ya jana. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema walaqad ahlakna alquruna, aya ya 13 katika sura hii ya Yunus. Walaqad ahlakna alquruna alula, no, walaqad ahlakna alquruna min qablikum. Naam, kuna aya inasema walaqad ahlakna alquruna alula. Hii inasema walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika tuliangamiza karne nyingi kabla yenu. Karne nyingi, yani karne ni miaka 100, si ndio? Watu walioishi ndani ya miaka 100 tuliwaangamiza, wakaishi 100 mingine tukawaangamiza, generation nyingine miaka 100 tukawaangamiza. Tumeangamiza karne na karne. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, akasema lamma dhalamu, sababu pale walipodhulumu. Kudhulumu sio tu kuchukua cha mtu, kudhulumu maana katika lugha ya Qur'ani ni kufanya madhambi. Kufanya nini? Madhambi. Kwa nini mwenye kufanya madhambi ameitwa ni dhalim? Amemdhulumu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuvunja amri yake, au katika makosa yake hayo amedhulumu kitu cha mtu, au ameidhulumu nafsi yake. Kwa sababu ukifanya majanga ambayo wewe ukirusha mawe mtu ambaye ana bunduki, ana risasi, na unajua ukirusha jiwe atarudisha risasi, alafu ukarusha na unajua utapigwa risasi, maana yake wewe umedhulumu nafsi yako kwa kuichokoza ile risasi. Waliomkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wamezidhulumu nafsi zao kwa sababu wameziletea majanga. Walipomkosea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wakaziletea nafsi zao majanga ya duniani au majanga ya adhabu ya kesho akhera, kabrini au baada ya kabri, ndio wanaitwa. Kwa hivyo kila ambaye anafanya maasi katika Qur'ani anaitwa dhalimun, na mara nyingi huwa anaambiwa dhalimun li nafsihi. Waga Qur'ani haisemi amemdhulumu Allah, inasemaga dhalimun li nafsihi, kwa sababu ukimdhulumu Allah madhara yatarudi kwako. Wama kanu liyuminu, wala hawakuwa ni wenye kuamini. Kadhalika najzi alqauma almujrimina, hivi ndivyo ambavyo tunawalipa watu ambao ni waovu. Na mtu anayefanya madhambi mara moja moja haitwi mujrim, lakini mujrim ni mtu amepita katika mapito ya madhambi, imekuwa ndio njia yake, imekuwa ni tabia yake, amefanya ijram ijram mpaka imekuwa ni wasifu wake, ikawa ndio jina lake mujrim. Najua Qur'ani ikisema ametenda uovu ikatumia kwa tense ametenda uovu, na ikisema muovu ni lugha mbili tofauti. Ametenda uovu mara moja moja, hajafanya kwa wingi kiasi cha kuwa ndio jina lake, lakini mpaka akipewa jina la kuwa muovu, maana yake imekuwa ndio maisha yake. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema kadhalika najzi alqauma alladhina yujrimuna, hakusema tunawalipa watu wanaofanya uovu, akasema najzi alqauma almujrimina, wametenda uovu mpaka imekuwa ni tabia yao. Mwenyezi Mungu kama hivyo ndivyo huwa anawalipa. Huwa anawalipa malipo kama hayo. Yepi? Kuwafungia hidayah. Manake hapa amesema wama kanu liuminu, hawakuwa ni wenye kuamini. Huko kutokuamini kwamba haiwezekani waamini ni malipo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawalipa. Kusema kweli, katika aya zinazotisha katika Qur'ani ni hizi ambazo zinazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafungia watu milango ya hidaya wakiwa watazidi katika maasia. Mtu anaweza kufikiria labda maasia ya mauaji labda ndio hayo yanazungumzwa, au zinaa na liwati. Sawa, hayo yamo, lakini kuacha kusali nako ni madhambi makubwa sana. Na hili nafahamu watu huwa wahesabu ni katika madhambi makubwa, unaona labda ni ishu ya kawaida hivi, ni dhambi ya kawaida, yani zile ambazo mwanadamu atakutana nazo tu.
Lakini kuacha kuswali si dhambi ya kawaida, ni dhambi kubwa sana. Hata wakasema, wakakompea, wakasema anayefunga alafu haswali, thawabu alizopata haziwezi kufua dafu kwenye madhambi aliyoyapata kwenye kutokuswali. Na wallahi nimewasikia mashekhe wenye elimu kubwa wakisema kwamba zinaa ni dhambi ndogo kuliko, angalia zinaa ilivyo na ukubwa wake, mpaka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaweka hukumu ngumu kwa mtu ambaye amefanya zinaa. Duniani anauliwa kama amepata kuoa ama kuolewa, na akhera watu hawa watachomwa moto na itakuwa wananyweshwa yani usaha unaotoka katika tupu za wazinifu wa duniani. Wale wakienda kuadhibiwa akhera, ule usaha unaotoka katika tupu zao ndio vinywaji vyao. Adhabu ya nini? Ya mzinifu. Alafu naambiwa anayeacha kuswali amefanya zina na ni dhambi kubwa kuliko hii. Kwa hivyo mtu anayeacha kusali mwaka mzima anasubiria Ramadhani mpaka Ramadhani, amefanya madhambi makubwa sana. Na ndio maana katika alama zinazoonesha yuko kwenye hatari kwamba anafanya madhambi haya makubwa, ile hali ya kuyaona ni ya kawaida, huu ni mushkeli mkubwa. Na alama inayoonesha ukubwa wa huo mushkeli ni pale inapofika Ramadhani akasema mwezi huu nitaswali mwezi mzima. Si wewe wanaazimia hivyo? Ukiona umeshindwa hata kutoboa huo mwezi mzima, basi huko, yani hiyo ni alama kwamba wewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameanza kukufungia geti, kwa sababu unashindaje kuswali ndani ya mwezi mzima na umeazimia, na wewe ni kijana na nguvu zako. Kwa hivyo kuacha kusali ni katika kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa sana, na kusali ni katika amali ambazo ni kubwa sana. Kadhalika najzil qauma almujrimin. Kwa hivyo kuna malipo ya kufungiwa nini? Hidayah. Kwa hivyo turudie aya, walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika tuliwaangamiza watu wengi walioishi katika karne nyingi kabla yenu. Lamma dhalamu, walipofanya maasi. Wajaatuhum rusul. Kwa hivyo nini, yani hii sio taarifa tu kwamba Mwenyezi Mungu aliwafanya hivi watu wa zamani. Hii sio taarifa, hili ni tisho kwamba mkifanya kama walivyofanya wale, nitakufanyieni kama nilivyowafanyia. Sababu ni moja, lile walilolifanya ndio mmelifanya nyinyi. Sababu iliyopelekea waadhibiwe na nyinyi mnayo, kwa hivyo mtaadhibiwa kama walivyoadhibiwa. Ndio mantiki ya Qur'ani ikitaja maangamivu ya watu waliopita. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, walijiwa na mitume wao na ujumbe ulioweka wazi kila kitu. Wama kanu liyuminu, na hawakuwa ni wenye kuamini. Kadhalika najzil qauma almujrimin, hivi ndivyo ambavyo tunawalipa watu waovu. Yametajwa malipo mangapi katika aya? Malipo mawili. Malipo ya kuletewa adhabu sasa chungu, maangamivu, malipo ya watu waovu. Malipo namba mbili, na haya yanakuwa ni kabla ya haya tuliyoyataja ya kwanza, au tukiyapanga kwa namba, malipo namba moja, mtu akivuka sana mipaka, Allah anamzuia hidaya. Akimzuia hidaya atamletea adhabu hali ya kuwa ni muovu. Kwa hivyo inakuwa ni malipo ya kwanza kuzuiliwa hidaya, malipo ya pili kuja kuadhibiwa sasa kwa sababu uko nje ya hidaya. Akasema kadhalika najzil qauma almujrimina, haya malipo mawili tunawalipa watu ambao wamekia mipaka katika uovu. Kisha akasema thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi, kisha tukawajalia nyinyi ni wenye kuja baadaye katika ardhi. Khalifa ni yule aliyekuja baada ya mtangulizi wake. Ndio maana kiongozi, wale viongozi waliokuja kutawala, waliokuja kuvaa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, wanaitwa makhalifa, sababu amekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukakufanyeni nyinyi ni khalaifa, ni waliokuja baada ya hawa.
Yani wewe uliokuja baada ya hawa unatakiwa uchukue somo kwa muamala wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa wao, na kwa sababu ya kule kuamiliana, kule Allah kuamiliana na wao, ule muamala mgumu. Hii ina methali inafanana na methali moja katika methali za Kiswahili. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi, kisha tukakujalieni nyinyi ni makhalifa katika ardhi, min ba'dihim, baada yao. Tumekujalieni nyinyi ni makhalifa katika ardhi baada ya hawa jamaa walioangamizwa, tukakuleteni baada yao. Yani Allah amekuleteni baada yao. Nimesema hii inafanana na methali katika methali za Kiswahili kwamba ukiona mwenzio ananyolewa tia maji, lakini kwa sharti awe ni mwenzio. Umeelewa? Kama ananyolewa na sio mwenzako usitie maji, kwa sababu hutanyolewa. Hapa kunyolewa ni ikiwa anayenyolewa ni mwenzio. Mwenzio yani ni mtu anayefanana na wewe. Kwa hivyo tukisema, ukiona aya hii inafanana na methali ya Kiswahili, ukiona mwenzio ananyolewa, yani kama unafanya mambo yale yale ambayo ndio sababu ya kunyolewa mwenzio, na wewe tia maji. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi, kisha tukakujalieni makhalifa katika ardhi, min ba'dihim, baada yao, linandhura kaifa ta'maluna, ili tuangalie ni vipi mtafanya. Allah anajua mtafanyaje, lakini Allah amesema katika Qur'ani, nikiwaadhibu waja wangu kabla sijawaletea ujumbe na wao wakafeli, watasema ungetuletea ujumbe tusingefeli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu umetuonea. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analeta mtume, amepeleka mtume kwa Firauni na anajua hatuamini, lakini amempeleka mpaka itokee matokeo ya live kabisa, ndio akimwadhibu isiwe kuna ubishi na isiwe kuna dhana kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemdhulumu. Mwenyezi Mungu hataki lawama. Kwa hivyo anasema linandhura kaifa ta'maluna, kwa hivyo tunawaangalia nyinyi mutawaidhika na ule muamala wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambao waliupitisha kwa wao kwa sababu ya makosa yao. Linandhura kaifa ta'malun. Kwa hivyo anapata lawama sana yule ambaye ameona mwenzake amepata na matatizo kwa sababu ya madhambi na yeye akapita mapito yale yale. Huyu analaumiwa zaidi kuliko yule. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemfanya mwenzio awe ni mawaidha yako. Hata kwenye hiki kifo cha kawaida, kifo cha kawaida tu ambacho hatuwezi kuita ni adhabu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamchukua mwenza wako, kama ni mke kafiwa na mumewe, kama ni mume kafiwa na mkewe, kama alikuwa ana wake watatu kafa wa kwanza, ye yupo tu, wa pili, wa tatu. Au mke mmoja kafa, kaoa mwingine kafa, huyu si amepewa mawaidha zaidi kuliko wale marehemu? Akikosea anakuwa analaumiwa sana. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema katika aya ya 15, wa idha tutla alaihim ayatuna qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataja aina mbalimbali za watu waliokia mipaka katika uovu. Kuna katika watu ambao wanaposomewa aya zetu, ama ni hawa hawa waliozungumzwa huku nyuma, katika tabia walizokuwa nazo walikuwa wa idha tutla alaihim ayatuna, pindi wanaposomewa aya zetu, aya zetu yani ambazo zimeteremka mbinguni, mafundisho ya mbinguni, Qur'ani. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawatarajii kukutana na sisi. Walitajwa hapa huku nyuma, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watuma'annu biha, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, yani hawaamini kwamba wakifa watakutana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawalipa.
Hawaamini kwamba kuna malipo mazuri. Wao wanaona bwana, unaishi tu ukifa ndio basi. La yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hatarajii kukutana na sisi. Waradu bil hayati dunya, na wakaridhika na maisha ya dunia. Yani hawakutakiwa wanadamu waridhike na warelaksi na maisha ya dunia, wayachukue tu wayatumie tu basi, kwamba ni maisha ya mpito, kama mtu anavyoishi porini na kibanda chake kwenye ule muda wa kulima mpunga. Napiga mfano kwa watu wa Morogoro kwa sababu nyinyi ni wakulima. Hayo maisha unaishi hautakiwi uyaridhie. Wewe unatakiwa uyaridhie maisha ukishapata huko nyumbani, huko mjini huko. Wao wakaridhika na maisha ya dunia, watumaannu biha, na wakatulizana, yani wakalala usingizi kabisa, kama vile hakuna hatari yoyote. Unajua itminani, kupata utulivu na haya maisha ya dunia ni mushkeli, kwa sababu hiyo inamaanisha kama vile inamaanisha wewe umesahau kifo, umesahau maradhi, umesahau ulemavu, na dunia imejaa mitihani. Na licha ya kuwa ina mitihani, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakuhesabu na atakulipa kwa mujibu wa hayo yanayojiri duniani. Kwa hivyo wao wakaridhika na maisha ya dunia na wakatulizana. Walladhina hum an ayatina ghafiluna, hawa ni watu ambao wameghafilika na aya za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivyo hawa ndio Allah amewataja tena katika aya za mbele, wa idha tutla alaihim ayatuna, na pindi wanaposomewa aya zetu, qala alladhina la yarujuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, wanasema nini? Iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Majasiri kweli kweli. La yarujuna liqa'ana iti biqur'anin ghairi hadha au badilhu. Oh. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, barakallahu fik, na pindi wanaposomewa aya zetu zenye kubainisha kila kitu. Unajua Qur'ani inabainisha kila kitu. Imeitwa ni bayinati, bainifu, kwa sababu inabainisha kila kitu ambacho yani wewe unakihitajia katika kuamiliana na Mola wako. Sio inabainisha kila kitu namna ya kutengeneza miwani, namna ya kutengeneza kamera, hapana. Inabainisha kila kitu kwa maana ya yale ambayo mwanadamu anayahitaji kwenye mahusiano, kwenye sheria, kwenye utaratibu wa maisha, kwenye miiko ya maisha, ibada anazotakiwa kufanya, vile anavyotakiwa kuamiliana na Mola wake, kila kitu kimebainishwa. Na hii ni sifa ya Qur'ani. Wanasema qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawatarajii kukutana na sisi, iti biqur'anin ghairi hadha, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. Hii ni dalili kwamba hatutaki mafundisho haya. Unaweza ukasema kwa maneno au anaweza akasema bilisani alhali, kwa lugha ya mazingira. Yani hataki Qur'ani, ananyanyapaa na anachukia mafundisho ya dini, anataka sheria nyingine. Ulama wanasema hivi, zinaweza kuwa aya zinawazungumza makafiri, lakini na Waislamu nao wakawa wanapatwa patwa na baadhi ya yale yanayosemwa na wao wanayo. Baadhi ya Waislamu kuna mafundisho mengine katika Uislamu hayawanogei, sio tu hawayatekelezi kwa sababu ya madhaifu ya kibinadamu, lakini pia anaweza hata kusema, anasikiliza mawaidha fulani, anaweza kusikia kwa mfano habari ya kufuga ndevu. Kwani dini yenu ya Kiislamu inasema nini kufuga ndevu? Si imesema ni sehemu katika dini, katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufuga ndevu. Sasa hivi tu unaanza kusema habari ya ndevu, tayari kuna mtu mwingine anasema amekosa maneno ya kusema bwana, amekosa pointi za kusema kwenye darasa. Tayari huo ni mushkeli, kwa sababu ndevu Allah amewaumba waja wake, ametaka waonekane katika appearance ambayo yeye aliwaumbia.
Isipokuwa katika yale mambo ambayo amewaambia ondoeni hiyo. Kwa mfano nywele, usifuge manywele mpaka yawe makubwa, punguza nywele. Kucha punguza. Lakini kuna maumbile ametaka yabakie hivyo hivyo, sio? Vidole vyako usiviharibu, vibakie vile vile, sawa? Usipunguze mbavu, usipunguze utumbo, kwa sababu wanawake wanafanyaga mambo haya, ndo natoa mfano, sio? Usinyoe nyusi, zibakie kama alivyoziumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Usitengeneze mwanya kama hauna. Na kubadilisha maumbile ni katika madhambi makubwa. Ndio maana shaitani alisema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha wa wanadamu Mwenyezi Mungu watabadilisha umbile lako. Kubadilisha ili umbile, hii appearance ni katika dawa ya shaitani, au kubadilisha maumbile ya ndani ya imani, kwa sababu mtu anazaliwa maumbile yake ni mu'min. Kwa hivyo natoa mifano, na hapa natoa mfano wa unaokaribiana na au unafanana na hili jambo la hawa watu walisema tuletee Qur'ani nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu imebeba maelekezo ya dini ambayo wao hayajawanogea. Na kuna watu nikasema sasa, na wanawachuoni wamesema aya zinaweza kuwa zinawazungumza wanafiki au makafiri, lakini ikawa zinagusa baadhi ya nukta ambazo na wewe Muislamu unaingia, japokuwa wewe sio kafiri. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alisema katika aya moja, wa wailul lilmushrikina, ole wao washirikina, alladhina la yu'tuna zaka, ambao hawatoi zaka. Kwa hivyo sisi hatukusemi wewe ni mushrik, lakini kwenye pointi hii umekuwa kama mushriki. We huswali, naswali baadhi ya sala, kama uswali kabisa ulama wanasema ni kafiri, lakini unaswali unaacha, unaswali unaacha, sio kafiri. Lakini kwenye zile dakika, kwenye vile vipindi vinavyokupita umekuwa kafiri, umefanana na nani? Na makafiri. Hapa kwenye hiki kipengele kwamba Muislamu anaweza kuwa hataki baadhi ya sheria za Qur'ani kama hizi za mirathi. Umuoe mwanamke, ulipomuoa tu, alipoolewa tu huyu mwanamke na huyu bwana tajiri akafariki, sheria inasema huyu mwanamke ni mrithi, hajatafuta naye ni mrithi. Kwa sababu kurithi sio kuja kugawana share mliotafuta pamoja. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupa mali wewe, yeye amepanga ukiondoka, kama alikupa yani ukifa sinarudi kwake. Yani kanuni ya mirathi ni hivi, inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha, sisi ndio warithi wa ardhi na vyote vilivyo. Kwa hivyo mwanadamu amepewa mali na Mwenyezi Mungu, hana mali, alafu Allah akakupa. Ulipokufa akasema mimi nimepanga mpango katika mali yako, atachukua mke wako kadha, atachukua mtoto wako kadha, fulani atachukua kadha, fulani atachukua kadha, sio? Kuna watu hawataki hiyo sheria Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini wanadamu. Yaani hivyo unavodauti kwa nini hiyo, kwa nini hapo ndo kuna mtihani. Yaani umetahiniwa kwenye akili yako kwamba itasema kwa nini. Allah anaangalia akili itasema yes ya Rabbi au itasema kwa nini. Mifano hii iko mingi tu. Kwa mfano katika hapa tuko kwenye mfano wa mirathi, Mtoto wa kiume atarithi mara mbili ya dada yake. Mtoto hata kama alikuwa apendwi na baba, akifariki akija kurithi, mambo ya ugomvi na baba yake ni mengine, anatakiwa arithi. Kama uliandika asipewe, atapewa tu. Mwanamke amefariki, ni mume amefariki, mke atamrithi tu. Huwa anarithigi 1 ya 8 au 1 ya 4. Thumun au anarithi rubu. Na kinyume chake na mwanamume anarithi kwa mkewe nusu ya mali au robo ya mali. Sasa ile kukataa hiyo sheria na kuona bora ingekuwepo nyingine ni mfano wa, ni katika vicheche vya, ni katika vitone vya iti bi Qur'anin ghairi hadha au badilhu, leta Qur'ani nyingine isiyokuwa hii au badilisha.
Wanaume fugeni ndevu, hawataki. Wanaona amri, sheria gani hii? Kateni suruali, hawataki. Sheria gani hii? Msiunganishe nywele. Au wanawake nao wana mtihani, ukewenza, sheria gani hii? Anaiona mbaya kabisa. Kuna tofauti kati ya mwanamke hapendi ukewenza na kuwa hapendi hiyo sheria yenyewe, anaona kwa nini imekuwepo, na mpaka anatia kasoro. Kwa hivyo baadhi ya sheria anazifanyia kazi ni nzuri, baadhi ya sheria hazifai. Mifano iko mingi, mifano iko mingi. Qalu yani qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanasema wale ambao hawatarajii. Yani Allah anasema wanaosema kauli hii, wenye misimamo hii, tunaweka katika fungu la watu ambao hawaamini kwamba kuna siku ya malipo, na huu ni ukafiri. Kwa hivyo angalia Muislamu, usijekuwa unaingia kwenye ukafiri au unanukia nukia ukafiri. Iti bi Qur'anin ghairi hadha au badilhu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika mafundisho yake ameleta mafundisho ambayo nafsi hazitaki, au calculation ya akili inasema hapa jambo alikwenda sawa. Na Ibilisi alitahiniwa hivyo hivyo, msujudie Adam, akaanza kudili na lile jambo badala kudili na amri ya mwenye amri. Adamu nani? Mwanamke ameambiwa amtii mumewe, na yeye naye aseme kwani yeye nani? Sheria ikaja ikamwambia tena jambo lingine ambalo akili za watu zinakataaga, kwamba kati ya amri ya baba yake na mumewe, amri ya mumewe ni kubwa zaidi kuliko amri ya baba yake. Watu wanasema huyu si amekutana nayo kubwani tu, baba yake amemlea tokea mdogo, anajikojolea na mama yake, alafu huyu tena hata wanaweza kuachana, ndio apewe nafasi kuliko mzee. Sasa hapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakutahini, manake ilikuwa usarende kwa sababu aliyesema mume ana nafasi kuliko baba, aliyesema hivyo sio mume. Aliyosema hivyo ni nani? Ni Allah. Kwa hivyo wewe unapambanisha kati ya nafasi ya Allah na nafasi ya baba yako, sio unapambanisha kati ya nafasi ya nani? Ya baba yako na mume wako. Kwa sura ya nje iko hivyo, lakini kiundani, yani hatima itaenda kugota wapi? Kwamba wewe umepinga amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwanadamu awe makini. Allah ametutahini, kuna maamrisho yanakinzana na nafsi zetu, yanakinzana na akili zetu, na Allah akasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa mu'min, mu'min hayuko hivyo. Kama ukiona hivyo maanake sio mu'min. Mu'min aliyekamilika imani haiwi kwake yeye Allah na mtumewe wakihukumu jambo fulani hawawagi na hiari, hawawi na hiari. Ukiona wana hiari wanasema tuna option bwana, tunaweza kuchukua. Taingia katika ile kauli ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab. Kuna katika watu ambao Allah anasema hivi, mnaamini baadhi ya Qur'ani na nyingine mnakufuru. Hakuna malipo ya mtu mwenye sistimu hii isipokuwa Allah atamdhalilisha duniani na akhira atampa adhabu iliyotungwa. Kwa hivyo tahadhari Muislamu, zinaposoma aya kuhusiana na makafiri, angalia, inaweza kuwa maanake kafiri ukafiri jamani, hauna kabila, hauna rangi, sio? Ukafiri ni tabia, ni imani, ni maadili, sio? Kwa hivyo kuwa makini unapozungumza ukafiri, yani maadili ya kikafiri, imani ya kikafiri, usije kuwa na wewe una chembe chembe hizo. Kwa hivyo walikuwa hawapendi mafundisho ya Qur'ani, wakasema tuletee Qur'ani nyingine isiyokuwa hii au ibadilishe. Na hii inatokana na kosa lao kwamba Muhammad ana mamlaka ya kuiedit dini vile anavyotaka, na hii si sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikwambii mashehe wenu hao wanaoleta mambo ya bid'a, watu wanaoleta mambo ya bid'a, Allah ameleta utaratibu wa dhikri huu, wao wanakuja nao mwingine. Allah ameleta utaratibu wa swala huu, wao wamekuja nao mwingine.
Mifano iko mingi, mpaka hata kwenye adhana. Adhana ni fupi tu, au akaanza na adhana ndefu. Baada ya iqama hapa utasikia aqamaha Allahu wa adamaha. Hiyo lilo neno nani amekupa? Mwenye hiyo iqama na mwenye hiyo adhana na mwenye hiyo sala hajaagiza. Wewe unasema ipakiadhiniwa, unachomeka maneno yako aqamaha Allah wa adamaha. Nani kakwambia? Naleta. Kwa hivyo wamedhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ana mamlaka ya kubadilisha dini, na hili nalo ni mafumo ambayo inatakiwa irekebishwe. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimwambia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie, qul, waambie, ma yakunu li, haiwi kwangu mimi, yani si sawa kwangu mimi, na haiwezekani kwangu mimi, na haiwezi kutokea kwangu mimi, an ubadilahu min tilqai nafsi, niibadilishe hii Qur'ani kwa utashi wa nafsi yangu, kwa upande wa nafsi yangu tu basi. Siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo na sina mamlaka hayo. Allah alitaja katika aya nyingine akasema, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, kama mtume angesema katika dini baadhi ya kauli, sio kauli zote, akabadilisha baadhi ya mistari, la akhadhna minhu bil yamin, tungelimkamata upande wa kulia au kwa nguvu, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa fahamu. Alwatini ni mshipa ambao ukikatwa hamna kuishi tena, yani hakuna matibabu wala tiba gani itakayokusaidia. Yani huo mshipa ukikatwa umekufa. Na Allah kama amepanga usife, basi ukipata ajali huo mshipa hautakatika, kwa sababu tafsiri ya kukatika kwake ni kukatika maisha. Laqata'na minhu alwatin, tungelimkata mshipa wa fahamu. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa fahamu. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yeyote katika nyinyi ambaye angemlinda. Yani hakuna mtu ambaye angemlinda kwa dua wala kwa lolote. Amefanya jambo ambalo anatakiwa apate hukumu ya kifo. Mtume sallallahu alaihi wasallama au Jibril angeweka kitu katika dini ambacho hajaambiwa. Kwa hivyo aya hii kwa ito lingine inatahadharisha na kutiatia mikono kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Who are you? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ameambiwa ukibadilisha neno moja tu utauliwa, na akasema mimi sina mamlaka hayo ya kubadilisha sheria dini, alafu wewe huogopi kuchomeka chomeka sheria katika dini. Na Allah anachukuliaje hiyo dhambi? Anachukulia kwamba wewe umejipa mamlaka yake. Sababu kuweka sheria, yani waja ni wa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anawaambia hiki halali, hiki haramu. Kwa hivyo wewe ukija ukijiweka katika hizo anga, anasema wewe unataka kujiingiza katika anga zangu. Naam, hii tafsiri iko katika surati Ashura, katika kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, am lahum shurakau shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Hivi wanadamu wana washirika? Yani hivi wana miungu ya kishirikina? Shuraka. Hiyo miungu ya kishirikina, kwenye ushirikina kwenye nukta gani? Kwenye kuwa hao watu ama hiyo miungu shara'u lahum min ad-din, imewawekea sheria katika dini, ma ambayo lam ya'dhan bihi Allah, ambayo Allah hajaidhinisha. Yani Suratul Mas'ala, wanasemaga Suratul Mas'ala, kuna mtu kajitia sharifu, kajitia ukubwa, anabadilisha badilisha sheria na utaratibu wa dini, alafu sisi tumemkubalia, tunamfuata. Ndio tunaulizwa sisi, hawa ni miungu washirikina wa Mungu? Kwa sababu hii kazi ni ya Mungu. Hawa ni wasaidizi wa Mungu kwenye jambo la kuweka sheria katika dini. Kwa hiyo wamekuwa ni miungu, yule Mungu mkubwa anayeweka sheria na hawa nao wanaweka sheria, wamekuwa ni katika level moja. Kwa hivyo ushirikina inaweza kuwa ni kuweka sheria katika dini au kuwekewa sheria katika dini na wewe ukaridhika. Mnajua ndugu zangu, kupiga mifano sio vibaya.
Mnajua kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, yani hawasemi wanamwabudu shetani, wanasema wanamwabudu Mungu. Kwa lipi? Kwa jambo la kupiga kifua huko wanaruka. Hamjawahi kuona hilo? Na kama utaenda kwenye hadhara yao ukawagusa watakuua, mimi naamini, au utaondoka maututi. Kwa sababu gani? Wanatetea dini. Dini gani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaruka. Ingelikuwa haki ni appearance, hawa watu ni Waislamu, wamenani wananani wamevaa mavilemba na makanzu na majoho na bakora na pete na tasbihi. Mnacheka mazuri eh? Eh? Hii ni hatari sana, hii ni hatari sana. Kwa hivyo kana kwamba wamenogewa na sheria ambayo sio sheria iliyokuja nayo, ambayo Qur'ani imekuja nayo. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hana mamlaka. Na Allah akasema walaula kalimatul fasli, hawa wanaotunga sheria kama si tamko la qadari lililotaja umri maalum wa kuishi wao na haujafika, yani haujagota umri wao mwishoni, wangeliuliwa kwa hilo kosa la kuweka sheria katika dini. Yani wanaozua katika dini walifaa wauliwe, wauliwe na Mwenyezi Mungu, sio na mahakama, wauliwe na Mwenyezi Mungu, waangamizwe. Ila tu kilichosababisha wasiangamizwe ni kwa sababu haijafika tarehe yao ya kufa, na Allah huwa hana utaratibu kwamba mwanadamu amefanya maasia basi auliwe. Kama ni hivyo, si wangekufa wengi? Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Kama kila mtu anakifanya kosa la kufaa kuuliwa, ingelikuwa Allah anawaua, yani dunia ingebakia. Nimesema neno kubwa sana, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingeliacha katika mgongo wa ardhi kiumbe chochote. Lakini Allah huwa anawachelewesha wale ambao wanamkosea, sio kwamba kesi imeisha, huwa anaipeleka mbele, huenda watatubia. Qul ma yakunu li, waambie haiwi kwangu mimi, an ubaddilahu min tilqai nafsi, niibadilishe Qur'ani kwa utashi wa nafsi yangu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi mtume ni wa kufuata sheria ambayo inafunuliwa kwangu. Kuna baadhi ya watu wamemchukulia mtume ni kama vile Mungu mwenza wa Allahu Jalla waala. Wako ujue Waislamu, sio mtume tu, hata wale wanaowadhania ni mawalii wa Allah pia wamepewa nafasi ya Mungu mwenza. Mtume akitaka, yani tunamuomba mtume kadha. Nani mtume sallallahu alaihi wasallam? Yeye na sisi kama alivyosema Nabii Isa, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Nabii Isa aliwaambia watu akiwa yeye ni mchanga, akasema Allah, na alipokuwa mkubwa alisema neno hilo hilo, Allah ni Bwana wangu mlezi na ni Bwana wenu mlezi, fa'buduhu, muabuduni. Na akasema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, amenihusia mimi niwe na swali na ninatoa zaka. Hivyo Isa na Muhammad na Ibrahim na Nuhu wao ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma thumma yaqula linnasi kunu ibadan li walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Haikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amchague mtume, yani Allah hachagui mtume ambaye ana akili mbovu hiyo, kwamba akipewa utume anawaambia watu, anajikweza, anaanza kuambia ni abuduni, ile imani waliomwamini, anafika mahala anawaambia ni abuduni, anaanza kufanya mapinduzi sasa. Haikuwa hivyo. Kwa hivyo manabii hawaabudiwi, wao wanaabudu pamoja na waumini wao. Wanamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah alipotahadharisha hilo, manake lipo katika Uislamu. Hamjasikia lile neno wanaandikaga watu madukani lile, Tena hilo neno linatolewa kopi, sio linaandikwa. Mwandishi wake ni mtu mmoja tu dunia nzima. Ile ya Hussein, mwakusikia hiyo? Ya Hussein dukani, mlangoni pale, kama ni kwenye pharmacy, kwenye nini, kwenye maabara, yani kwenye ofisi ya kutafutia riziki. Ya Hussein, ya Hussein, unajua nini? Ni kama ile ya, ni kama ile ya Rab. Kwa hivyo wao walivyofundishana kwa itikadi yao kwamba Huseini mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtoto wa Ali na Fatima, anafaa kuombwa na ana mamlaka. Ana mamlaka. Anaweza kukubariki, anaweza kukupa riziki. Kama uko kwenye matatizo unasema ya Hussein, unapata salama, kama vile unavyosema ya Allah. Unajua ya Allah ni shortcut ya ewe Allah nisaidie, ewe Allah nipe, umeelewa eh? Ya Hussein. Hapa tunatoa mfano wa nini? Maanake mtu anaweza akasema hivi, ni kweli kuna watu wanaabudu binadamu wenzi wao? Nikakwambia kuna watu wameabudu mitume na kuna watu wanaabudu watu wengine, acha mitume, watu wema. Kuna wengine ni wema kweli, lakini wenyewe hawana dhambi, hawana habari yaliyojiri huko nyuma. Si kama Nabii Isa anaabudiwa, anaombwa, yeye anajua kilichojiri huko nyuma? Hajui, maskini ya Mungu. Atakapouliza siku ya Kiyama, wewe ndio uliwaambia watu wako waabudu? Unasema Mwenyezi Mungu, haiwezekani mimi nikawaambia jambo hilo. Mimi nilipokuwa hai nilikuwa nawakataza, nilipoondoka mimi wewe ndio ulibakia nao. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim. Aliporufaishwa anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliwaangalia waja wako, in tuadhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu ya Rabbi leo ni waja wako, unafanya utakavyo kwa waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim, ukiwasamehe wewe ni msamehevu ya Rabbi. Alikuwa anajibu swali gani? A anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni, wewe Nabii Isa na mama yako Maryam ndio mliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu miungu kinyume na Allah? Na wale waliomfanya Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanaenda kwenye kabri lake. Unajua kuna mtu mwingine ukiona ameenda kwenye kabri la mtume sio analia matungu ya msiba wa kufiwa na mtume. Mwingine analia matungu, analia shida zake pale kwa mtume, mtume amtatulie matatizo yake. Wallahi watu wa namna hiyo wapo. Kwa hivyo huu mfano uko hai dunia nzima, yale maandishi yameandikwa na mtu maalumu anayeaminiwa, ana baraka mikono yake. Ameandika ya Hussein. Ile ni shirki kubwa sana, sababu Hussein haombwi. Maneno haya yametokea wapi ndugu zangu? Kwamba in attabi'u illa ma yuha ilayya, mtume sisi hatutakiwi tumwabudu yeye, pamoja na sisi tunakaa mstari tunamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qurani ikasema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Maanake wakati Qurani inateremka tayari hii mifano ya shirki ilikwisha kuwepo. Ndio Qurani ikasema hao ambao wanawaombaga wapagani, wapagani wanaomba viumbe, sio? Manaswara wanaomba viumbe, Mayahudi wanaomba viumbe. Allah akaja akawaambia hivi, hawa mnaowaomba katika wale ambao ni Waislamu, yani Waislamu wanamuomba labda nabii au wanamuomba wali. Allah anasema wao wenyewe walikuwa wakimuomba Allah na wanaabudu ili washindane ni nani atakayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ulaika alladhina yad'una, hao mnaowaomba wenyewe, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wanafanya process za kusogea, za kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kama vile yani na nyinyi kuweni kama wao, sio muombe wao. Katika Waislamu kuna ambao wanamuomba Abdul Qadir Al-Jailani. Watu wanaimbaga tu nyimbo, Madad madad ya Abdul Qadir, madad madad, yani tupe tupe, ya Abdul Qadir, ewe Abdul Qadir, yani tupe shida zetu ya Abdul Qadir. Shirki, Waislamu wako na shirki. Kwa hivyo hii aya in attabi'u illa ma yuha ilayya, mtume mwenyewe ni mtu wa kumfuata Allah, na yeye naye anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akiswali mtume naye anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na wakati mwingine anasema wa ashhadu anni Rasulullah, ninashuhudia kwamba mimi ni Rasulullah. Naye anamwabudu Allah kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwabudu Allah kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye swala anasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo umeniona mimi nikiswali. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Mtume anasema kama nitafanya makosa na mimi nitaadhibiwa. Aya hizi na mafundisho haya Muislamu akiyasoma hawezi kumwadhimisha mtume katika level ya kumwabudu, kwa sababu obvious haya mafundisho yanakutoa huko. Mimi ninaogopa. Makafiri walimwambiaga Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo si yake, sijui aya zitakuja zitasema. Wakamwambia kama unataka tukuamini, geuza haya majabali yawe dhahabu, au kwenye hili jangwa pitisha mito, au tufajira nini, mambo kama haya. Akawaambia Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, qul subhana rabbi hal kuntu illa bashara rasula, utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu, yaani mmeniweka katika level ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametakasika na haya. Hal kuntu illa basharan rasula, mimi ni basharan, binadamu, ni rasuli. Hapa tu ndio kwenye cheo cha kiujumbe kwamba nimepewa wahai kutoka mbinguni. Hapa ndio mimi nina jambo hili, nyinyi hamna, yani nyinyi sio mitume. Lakini kwenye ubinadamu basharan rasulan. Unadhani kwa nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, kwenye aya sio moja, qul innama ana basharun mithlukum, waambie mimi ni mwanadamu. Sio tu mimi ni mwanadamu, hapana, mithlukum, mithili yenu. Manake kuna dhana ya kutaka kumnyenyua mtume na kumtoa kwenye ubinadamu. Wakaja mashekhe fulani, mashekhe wetu, na ndio mjue kwamba wanawalishaga watu matango, wanasema kuna watu wanasema eti anampenda mtume na anamuadhimisha, sasa anataka kumtetea. Kuna watu wanasema mtume ni mtu. Jamani, sio kuna watu wanasema, Qur'ani imesema waambie mimi ni mtu, bashari ni mtu. Hal kuntu illa bashara rasula, sikuwa mimi isipokuwa ni mtu. Kuna watu wanasema eti mtume ni mtu, na hapo sasa wanataka kuwahamasisha waumini wawe wakali juu ya huyu mtu anataka kuteremsha cheo cha mtume. Kuteremshwa cheo ni kutolewa kwenye cheo alichopewa, umnyang'anye cheo, lakini kama unamweka katika level aliyopewa na Allah, hujamteremsha. Kuna watu wanasema eti mtume ni mtu tu, ni mtu tu ndio, lakini neno hili la kusema ni mtu halivunji heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si linataja material aliyoumbiwa nayo, ile jinsi, yeye ni malaika au ni jini au ni mnyama, ni mtu, sio? Kwa sababu ile neno mtu linakuja kutaja yeye ni mtu, ni kiumbe wa grupu gani? Ni ng'ombe, mnyama, si mnyama, ni jini, si jini, ni malaika, si malaika, ni nani? Ni mtu. Wakasema baadaye wakakubali, wakasema ni mtu lakini si kama watu. Qur'ani imesema ni mtu mfano wenu nyinyi watu. Wao wanasema ni mtu si kama watu. Huoni lafdhi hizi zinapingana na lafdhi ya Qur'ani? Wewe sema ni mtu kama watu wengine, Alafu kama unataka kumwadhimisha taja cheo chake. Ni mbora wa viumbe. Amewashinda viumbe wote katika kuabudu, amewashinda viumbe wote katika ubora, hata malaika. Atasema na mimi nilikuwa namaanisha hiyo hiyo. Unamaanisha hiyo hiyo, lakini unapoleta lafdhi inayopingana na Qur'ani, huo ni mushkeli. Qur'ani imesema ni mtu kama watu, we unasema ni mtu si kama watu. Unajua ni utovu wa nidhamu, japokuwa we kuna maana unamaanisha kwamba ni mtu ana cheo, ni nabii, ni mbora wa viumbe, lakini hii lafdhi ni mtu si kama mtu, wakati Qur'ani imesema ni mtu kama watu. Na hiyo hiyo Qur'ani ndio ilielezea cheo cha mtume kwa lugha nyingine, na hiyo hiyo ilipokuja kuzungumza maumbile ikasema ni mtu kama watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki hali ya kuwa ameridhiwa na Mola wake na hatoadhibiwa abadan. Akiadhibiwa nani atapona, lakini katika unyenyekevu anasema inni na Allah ndo amemwambia aseme hivyo, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi ninaogopa nikimwasi Allah adhabu, naogopea adhabu. Hata siku ya Kiyama. Kwa nini watu wataenda kwa Nuhu, kwa Adam, katuombee bwana Adam, wewe ndio Allah alikuumba kwa mikono yake, sisi wengine tumeumbwa kwa care of ya udongo, yani ya maji, wewe umeumbwa kabisa kwa mkono wa Allah, amekuumba kwa mkono wake. Sema mimi naogopa bwana, naweza nikafika huko ndio nikajipeleka. Ni kama vile uambiwe ukamwekee mtu mdhamana, alafu wewe mwenyewe una faili lako liko pending pale polisi, utaenda? Adamu anasema mi naogopa bwana, nilikula mti. Ibrahim naye anasema naogopa bwana. Musa naye anasema naogopa bwana. Isa naye anasema naogopa bwana. Manabii ina maana wanaogopa, wanajua kwamba wanamjua manabii, wanamjua Mwenyezi Mungu Azza Jalla kuliko mtu yoyote. Wanasemaga hivi mashekhe na wasikiaga wanasema hili neno, Mwenyezi Mungu hana nasaba na mtu. Mwenyezi Mungu hana nasaba na mtu. Yaani ukiingia katika makosa atakuadhibu. Yeye kaweka vigezo, sio atakayefanya hili atapata adhabu hii. Basi hata akiingia nabii atamwadhibu. Ila tu manabii hawakuingia kwenye hayo mambo mabaya na makubwa. Lakini lau kama wameingia, na manabii walifanya baadhi ya makosa madogo, walionja joto yake, si ndio? Adamu alipomwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akafanyaje? Akajikuta hana nguo, Allah akamteremsha kutoka katika bustani, sio? Na sisi tukaambiwa angalieni, Mwenyezi Mungu ujue Adamu alikosa, Allah akamtoa bustanini, na nyinyi angalieni, kama una maisha mazuri usije ukamkosea Mwenyezi Mungu, unaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala hana nasaba na mtu, si mjomba wa mtu, si mjomba wa mtu yeyote, lolote linaweza kutokea. Yaani usimwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kuwa naye makini katika nini? Katika muamala. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Yunus idh abaqa ila alfulki almashhun, alitoroka wakati Allah alitaka kiwango fulani cha subira, alitaka aendelee kuvumilia, yeye akaondoka kabla ya ule muda Allah aliridhika wa uvumilivu, akaondoka. Allah akafanyaje? Kamuingiza kwenye tumbo la samaki, na mpaka akafanya toba tauba, akaja akatolewa, amekuwa dhaifu kama ndio kifaranga kimetoka kwenye yai vile. Allah akamhurumia, akamuoteshea majani, akamfunika ili ngozi kwa muda fulani ikomae, kama vile katoto kachanga kanavyozaliwa akatolewi nje, hali ya hewa hiyo ngozi yake itashinda kuhimili, sio? Na kanafunikwa funikwa manguo. Yunus akatolewa katika hali kama hiyo, kosa tu fulani kafanya, tena amekasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya amekasirika anajitetea yeye, anasema watu hawa bwana, mimi naondoka, siwezi kuwa nao watu wanaomwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana nasaba na mtu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi ninafuata yale ambayo ninafunuliwa.
Sina mjadala, sihoji, siwezi kumwambia Mwenyezi Mungu badilisha sheria hii. In attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Naogopa nikimwasi Mwenyezi Mungu azza wa jalla, naogopa adhabu ya siku kubwa ya Kiyama. Qul, waambie, lau shaa Allahu, lau kama Mwenyezi Mungu azza wa jalla angetaka. Hawa watu wenye mawazo kwamba Qur'ani inatokana na Muhammad na ilhali imani sahihi inatokana na nani? Na Allah. Waambie hoja hii ya kiakili, lau shaa Allahu ma talautuhu alaikum. Maneno rahisi ya kutafsiri, nimekusomeni kwa sababu Allah ametaka nisome. Nimekusomeeni leo Qur'ani kwa sababu Allah ametaka nisome. Asingelitaka nisingeliweza mimi kuleta maneno kama Qur'ani. Ni Allah tu ametaka ndio akaniletea wahi, ninasoma hii Qur'ani. Allah asingelitaka nisingelikusomeeni. Wala adrakum bih, wala Allah asingelitaka asingelikufundisheni hii Qur'ani. Akatoa ushahidi mwingine kwamba hii Qur'ani haitokani na mimi. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, si nimeishi miaka kadhaa kabla ya mimi kusoma Qur'ani. Je, mulipata kuona dalili kwamba mimi na maneno kama haya? Ingekuwa ni jambo linatokana na mimi, silingekuwa lime. Inaonesha kutokana na aya hii yale ambayo yanamtokea mtu kwenye miaka 40, ukirudisha mkanda nyuma huwa miaka 40 yanajitokeza, lakini alianza kabla. Anasema nimekaa pamoja na nyinyi miaka mingi, lakini sikusoma hii Qur'ani. Kwa hivyo nilipoisoma kwenye miaka 40 ni kwa sababu Allah alifanyaje? Alitaka. Faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqiluna, hivi hamuelewi? Kisha akawaambia faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi, ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo? Yani kusema kwamba Muhammad kusema kwamba ni mtume wa Mungu na ilhali si mtume wa Mungu, huo ni uongo mkubwa. Au yeye ni mtume alafu ndani ya utume akaja akachomeka jambo lake tena, hiyo ni dhambi kubwa pia. Hiyo dhambi ya kuchomeka kwenye dini ya Allah ukasema hili na Mungu na sio la Mungu, hiyo dhambi ni sawa sawa na kukataa yaliyomo. Yani kuchomeka lisilokuwemo ni sawa sawa na kukanusha lililokuwemo. Ukasema hakuna bwana, hii swala hamna bwana, zaka hamna bwana. Anasema faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au, hili neno au katika baadhi ya maana zake ni lilmusawa. Kuzua uongo katika dini ni sawa sawa na kukadhibisha dini. Dhambi hii ya kusema uongo kwenye dini ukasema jambo hili limo wakati halipo ni sawa sawa na kusema ili bwana halimo katika dini wakati limo. Faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayati innahu la yuflihu almujrimun, hawa ndio watu waovu na huwa hawafaulu. Tutaishia katika hii aya ya 17 ambayo tumeisoma hivi sasa. Allah atuwafikishe katika kila la khairi. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.